E bana, inakuwaje wazee, mambo vipi? Mko poa au sio? Leo bwana nataka niwape mchongo kuhusu matokeo ya mechi ijayo kati ya Simba dhidi ya FOUNTAIN GATE. Na natumia staili ile ile ya utabiri. Kwa wasiofahamu ni kwamba utabiri ni elimu. Kwa wanaofuatilia wanajua kabisa kwamba utabiri ni swala la kielimu. Na mara nyingi asilimia 99 huwa inatokea. Hii asilimia 1 anabaki nayo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio huwa mwamuzi wa mambo yote katika masuala kama haya ya kidunia na vitu kama hivyo. Sasa leo bana nitakupa matokeo ya jumla ya mechi ijayo kati ya Simba dhidi ya FOUNTAIN GATE, mechi ambayo itachezwa tarehe 6 mwezi Februari, kwa maana katikati ya wiki hii, FOUNTAIN GATE akiwa home. Baada ya mechi nitakuja kuprove hapa, je, ukweli wa utabiri wangu unafanya kazi au la? Kumbuka huu sio uchawi, huu ni utabiri. Sasa katika utabiri bwana, kinachoangaliwa ni tarehe ya mechi husika. Mechi ya Simba dhidi ya FOUNTAIN GATE itachezwa tarehe 6. Zingatia, itachezwa tarehe 6. Hiyo 6 iweke pembeni. Nataka tuende pamoja. Kama una kalamu na karatasi ndio itakuwa vizuri zaidi kuweza kunipata ile logic yangu. Kwanza unachotakiwa kufanya ni kuchukua alfabeti. Alfabeti ni hizi herufi A mpaka Z, yani A, B, C, uziweke katika namba kama ambavyo zinaonekana hapa kwenye screen. Ziweke kwenye namba, alafu kisha unaanza na timu ambayo iko home. Kwenye mechi hii FOUNTAIN GATE wako home, Simba wako away. Kwa hiyo tunaanza na FOUNTAIN GATE. Tutachukua herufi moja ya FOUNTAIN GATE ya kwanza ambayo ni herufi F. Ukiangalia kwenye namba, herufi F iko kwenye namba 6. Kwa hiyo tutanoti hapa 6, alafu tunamfuata Simba sasa. Tunakwenda kuchukua namba yake Simba, herufi yake kuweza kupata namba. Herufi yake Simba ni S. S yenyewe iko kwenye namba 19. Kwa hiyo naye tunamweka 19. Kwa hiyo FOUNTAIN GATE ni 6, Simba ni 19. Kanuni inaelekeza kwamba inatakiwa mmoja au namba moja kwenye timu igawanyike, nyingine isigawanyike. Zikigawanyika zote hapo itifaki haijazingatiwa. Kwa hiyo lazima uongeze tena herufi. Au zisipogawanyika zote bado itifaki haijazingatiwa. Kwa hiyo lazima moja igawanyike, nyingine isigawanyike, ndio uende hatua inayofuata. Zikipingana katika hilo, yani zote zikagawanyika au zote zisigawanyike, basi unatakiwa uongeze tena herufi inayofuata. Sasa hapa kwenye FOUNTAIN GATE wao wana 6, inagawanyika kwa 2. Uelewe hapo kwamba inatakiwa igawanyike kwa 2, sio kwa namba nyingine, kwa 2. Haya, kwa upande wa Simba yenyewe ni 19, haigawanyiki kwa 2. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa. FOUNTAIN GATE inagawanyika kwa 2, Simba haigawanyiki kwa 2. Kinachofuata hapa sasa ni kuweka tarehe. Tarehe ya mechi ya Simba ni tarehe 6. Kwa hiyo unamweka tarehe au unaweka tarehe kwenye kila namba ya timu husika. Kwa FOUNTAIN GATE hapa tunaweka 6, tunajumlisha tunapata 12, na kwa Simba tunaweka 6, tunajumlisha tunapata 25. Sasa hapa namba inayogawanyika kwa 2 ndio inayoshinda. FOUNTAIN GATE anagawanyika kwa 2, ile 12 yake inagawanyika kwa 2 ni 6. Na hii ya Simba ambayo ni 25 haigawanyiki kwa 2. Kwa mmoja anayegawanyika kwa 2 ndio mshindi kuliko huyo ambaye hagawanyiki kwa 2. Hayo ndio matokeo ya jumla ya mechi ya Simba na FOUNTAIN GATE, mechi inayofuata tarehe 6. Tusibishane, hizi ni elimu tu ili uweze kuniprove kwamba ni wrong au vipi. Subiri tarehe 6 alafu urudi kwenye hii video uweze kuweza kuweka comment. Na unaweza ukatumia njia hiyo hiyo kutabiri mechi ya Simba na Yanga ambayo itachezwa tarehe 8. Nitakuja kukupa utabiri kwenye video za mbele hapo. Nitakuja kukwambia, lakini mpaka sasa hivi nakwambia kwamba mechi yenyewe ya Simba na Yanga tayari kama tarehe 8 itachezwa, basi ujue Simba amepotea. Ila bwana, kwenye mechi kama hizi za Simba na Yanga watabiri huwa wanaingia kazini, na wakigundua jambo kama hili mapema sana huitaarifu mamlaka husika. Na mechi kama hizi ndio maana unakuta zinasogezwa mbele, unakuta mechi imegairishwa, imesogezwa mbele kwa sababu tayari yani kitabiri inakuwa imeshajulikana kwamba fulani anapotea. Kwa hiyo kuna uwezekano mechi ya Simba na Yanga pia inaweza ikasogezwa isichezwe tarehe 8. Lakini pia kutokana na hii video inawezekana hata mechi ya Simba dhidi ya FOUNTAIN GATE ya tarehe 6 inaweza ikasogezwa. Watu wakajua, wakapata hii video, wakapata hizi details, wakaona hii mechi bwana mkubwa anapotea, wakasogeza mbele kidogo. Kwa hiyo yote inaweza kutokea ikiwa mechi hii haitabadilishwa, itachezwa tarehe 6. Na tarehe, jamani, kwenye masuala tarehe kidogo kuna mtihani hapa. Tarehe za kinujumu zinaisha jioni saa 12. Ikishavuka saa 12 ni tarehe nyingine. Kwa maana kwamba kama mechi itachezwa saa 10 kwenda saa 12, maana yake hiyo ndio tarehe itakuwa tarehe 6. Mechi ikichezwa saa 12 kwenda mbele, ujue hiyo ni tarehe 7. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Sasa hii mechi nikitazama inachezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo uhakika kabisa Simba amepoteza huu mchezo.
Iwapo mechi itachezwa tarehe 6 na muda huo huo, basi ujue Simba amepoteza huu mchezo.